Madiwani wetu oye! Sasa uwache makatibu wakuu wa mikoa na wengine wote, tutafikaje huko kama bado watu wengine kwenye nchi hii wanalala na kuota na kuwaza kwenda kumnyanyasa mwanamke, wakidhani kwamba wao wakishamnyanyasa mwanamke watakuwa salama siku zijazo? Naomba niwapeleke kwenye hali ya takwimu ilivyo, inazo takwimu zitakazo kuonyesha kwamba kama hatutafanya kazi mnayoifanya leo, hatuwezi kuyaona yale maendeleo, kwa sababu uchumi tunaoupata sambamba na uwezeshaji wa huu uongozi tunaopewa vitakuwa vinakwenda kuhudumia wahanga na manusura wa ukatili. Kutoka kwenye takwimu za Jeshi la Polisi mwaka 2021 Januari Disemba, tuchukue kwa watoto peke yake, yaliripotiwa matukio 11,499. 11,499. Ukumbuke mwaka 2020 yaliripotiwa matukio 15,870. Kwa hiyo kama ni kupungua, yalipungua matukio 4,371 ya ukatili kwa watoto, na ni ukatili mbalimbali. Lakini sasa ukianza kuyachambua yale ya mwaka 2021 peke yake, ukatili ulioongoza ni ubakaji. Watoto 5899 walibakwa. Hawa ni walioripoti, wengine walipatana na ndugu zao huko. Usiliseme hili amekubaka mjombako, babu yako, kaka yako, jirani yetu, kiongozi wako wa imani huyu, muombee kwa Mungu. Kwa hiyo hatujui hao ni wangapi. Lakini ukienda kuziangalia hizo takwimu, wengine 1114 walilawitiwa. Ukichukua 1114 ukagawanya kwa miezi 12 kwa mwaka jana, ni kama watoto 93, karibia 100 kwa mwezi wanalawitiwa. Ukichukua hawa waliobakwa 5899 ukigawanya kwa 12 utapata wastani kwa mwezi. Hawa ni wale wanaoripoti. Itoshe kusema hali siyo nzuri. Lakini cha ajabu ni kwamba asilimia 60, kama tunasema 5899 ukigawa kwa mbili ni karibia 2500 na kitu, uende mpaka 3000 ndio upate asilimia 60 walibakwa majumbani kwao. Hali ndiyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo mikoa iliyoongoza Arusha 808, lakini Dar es Salaam mkoa wa Ilala wa kipolisi 489. Hapo katikati nimevuka mikoa mingine. Na huenda hawa ndo wana mifumo ya kufanya watu waripoti au jamii ile ina ujasiri wa kuripoti. Kule kwingine ambako hawaripoti utaona matukio ni machache, lakini haimaanishi kama tatizo halipo. Tatizo ni kubwa. Mambo mengi yamefanyika katika kuhakikisha kwamba serikali inapambana kutokomeza ukatili. Zipo kamati za ulinzi wa wanawake na watoto zimeanzishwa ngazi zote mpaka vijijini. Waheshimiwa madiwani wanawake kokote mliko nchini Tanzania, hizi kamati za ulinzi wa wanawake na watoto ambazo zimeanzishwa ngazi za mtaa, vijiji na vitongoji, zinazoongozwa na viongozi wa serikali wa maeneo hayo, nasemea weo au meo, namsemea veo, namsemea mwenyekiti wa serikali kwenye eneo lile, kaziulizeni kama zipo. Zimeanzishwa nyingi, karibia 20,035, lakini je, zinafanya kazi? Tunashukuru Mungu, zile zinazofanya kazi zimesaidia matukio kuendelea kuripotiwa kama ambavyo nimesema. Na kwa mwaka 2021 matukio ya ukatili mbalimbali, sio yale watoto, Hii jumlisha yote 20,025 yaliripotiwa. Nije hapa niwatie moyo, niseme machache, niwazindulie kampeni hii muhimu na ambayo nina imani itachochea na kuleta mabadiliko makubwa na hamasa kubwa, si tu kwa waheshimiwa madiwani wa mkoa wa Dar es Salaam, si tu kwa waheshimiwa madiwani walioko humu leo, nchi nzima. Huu moto mliouwasha unakwenda kuwaka. Langu mimi na Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula, sisi hapa ni kama wanajeshi. Tuliachana jana saa 5 usiku, saa 10 tumeshaamka tunajiandaa kuja huku, na tukitoka hapa tunaendelea mbele kwenye kampeni hizi, kwenye vikao vingine. Kwa hichi mlichokianzisha, tumesema tukatengeneze kombe la waheshimiwa madiwani liandikwe kwa kutambua wepesi wenu na uharaka wenu na ubunifu wenu katika kuunga mkono kampeni hii. Kombe hili linakuja kwenu Dar es Salaam, alafu tutawauliza wengine nani atalipokea, maana mmewasha moto hapa. Tunataka kuona nchi nzima inapokea moto huu na kuonyesha nguvu ya mwanamke katika kulea vizazi alivyopewa na Mungu, maana vizazi vyote vya kike na kiume, dhidi ya unyanyasaji wa jinsia, kwamba Dar es Salaam mmeanza na wengine wapokee, waione nguvu ya mwanamke na heshima yake. Lakini wanapowasha huo moto wawahamasishe na akina baba wetu hawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, unaowaona mbele yako yako makundi mbalimbali ambao ni wahanga pia wa matukio ya unyanyasaji. Kwa hiyo tuliona ni vyema waje hapa, lakini pia kwa umuhimu wako walezi ambao wameambatana nao. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam ndio tunaoishi na wananchi kule chini kwa nafasi yetu. Tumeona matukio ni mengi, hivyo tuliona tutumie fursa hii kupaza sauti kwa nafasi zetu tukishirikiana na maafisa ustawi, maafisa maendeleoyajamii, dawati na wahusika wote kwa ajili ya kuweza kupaza sauti ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi pia liko kundi maalum la SMAUJATA. Wana SMAUJATA tuko nao pamoja katika mkakati huu wa kutokomeza ukatili wa kijinsia, na hii yote ni kukuunga mkono Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi kama madiwani tutatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa kijinsia mkoa wa Dar es Salaam tukishirikiana na madiwani wote. Na tunaomba waheshimiwa madiwani nchi nzima tuungane kwa pamoja kwa nafasi zetu, tupinge na tutokomeze ukatili wa kijinsia.